Mambo vipi? Karibu sana katika YouTube channel yako pendwa kabisa ya mimi Mwalimu Nyalusi. Mbele yako ndio mimi mtangazaji wako ambaye ni mwalimu pia Mwalimu Nyalusi, lakini kushoto kwangu nina mwalimu ambaye yeye pia ni mwalimu nguli bobevu aliyedhamiria kufanya somo la hesabu kuwa rahisi kwa mwanafunzi. Nataka nifanye naye mahojiano kwa sababu somo la hesabu lilionekana kufanya vibaya sana. Mimi nataka nifanye naye mahojiano ili tumsaidie mtoto. Lengo letu sisi ni kumsaidia mtoto afaulu vizuri hesabu. Tupate mbinu, tupate mambo mazuri kutoka kwa mwalimu. Eh bwana mwalimu, habari za saizi?
Salama, habari ya wewe?
Ni salama kabisa. Wewe unaitwa mwalimu nani?
Mimi naitwa Mwalimu Alphonse Sale Charles.
Mwalimu Alphonse Charles. Sasa Mwalimu Alphonse Charles, tuzungumze kidogo kuhusu habari ya hesabu. Bila shaka unafundisha hesabu, si ndivyo?
Ndio.
Kwa hivi kuna dhana wanafunzi wengi wanasema hivi somo la hesabu ni gumu. Hiyo dhana wewe kama mwalimu huwa unaipokeaje au huwa unafanyaje ili wanafunzi watokane na hiyo waondokane na hiyo dhana?
Kwa upande wangu mimi hii dhana ya kusema kwamba somo la hisabati ni somo gumu, mimi naikataa, naipinga. Unajua watu wengi wanaamini kwamba hesabu ni ngumu, lakini hapana, hesabu ni rahisi. Na kwa upande wangu nashauri wanafunzi wengi ambao hawapendi somo la hisabati, sasa kuanzia sasa na kutufuatilia katika peji zetu, naomba tuwashauri kitu kifuatacho.
Ndio.
Kwanza kabisa, wasome kwa bidii.
Ndio.
Mwanafunzi akisoma kwa bidii na kufanya maswali mara kwa mara, hasa ya mitihani ya miaka iliyopita, hiyo inaweza ikamfanya mwanafunzi kufaulu somo la hisabati. Lakini kitu kingine, kusikiliza maelekezo ya mwalimu darasani. Mwanafunzi anaposikiliza maelekezo ya mwalimu darasani, hiyo ni njia mojawapo ambayo inaweza ikamfanya mwanafunzi kulimasti zaidi somo la hisabati. Kingine, mwanafunzi anatakiwa ale chakula bora kwa ajili ya kujenga afya.
Ndio. Chakula bora tena? Kumbe hesabu ina uhusiano na chakula bora?
Ndiyo, kwa sababu mtoto anapokula au mwanafunzi anapokula chakula bora, hiyo tayari inaweza ikamjengea yeye kuielewa hisabati, kwa sababu kile chakula na chenyewe kinaweza anapokila kinajenga afya. Na ili uifaulu maths lazima uwe na afya. Kwa hiyo tunashauriwa tule chakula cha kujenga bora, chakula bora.
Mwalimu, hapo nimekuelewa vizuri sana. Kumbe kuna mambo ambayo wazazi pia huwa wanakosea, kwa sababu kama umeniambia hivi, mtoto afanye maswali ya kutosha, mtoto amsikilize mwalimu na mtoto pia ale vizuri. Wazazi walio wengi huwa wanarudi kusema kwamba somo la hesabu ni gumu, kwa sababu hata wao pia walikuwa wanaliona gumu. Hii inaambukiza hata kwa watoto nao wanasema hesabu ni gumu. Kumbe shida ndio hiyo, walikuwa hawafuatilii, walikuwa hawali vyakula vizuri vya kujenga akili, na pia walikuwa hawafanyi maswali mengi, si ndivyo? Sasa mimi nilikuwa nina swali hapo, wanafunzi watapata wapi maswali mengi? Kwa sababu mwanafunzi yuko nyumbani au yuko shuleni, anataka maswali mengi zaidi, anayapatia wapi? Wewe kama mwalimu wa hesabu una uzoefu wa kutosha, mwanafunzi apate wapi maswali zaidi?
Sasa hivi mitandao imerahisika sana na utandawazi umeshakuwa mpana. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukawa uko nyumbani una simu yako smart. Kwa hiyo unaweza ukaingia katika Google. Katika Google unaweza ukadownload mitihani mbalimbali, kwa sababu mle mle utapata mitihani ya Kiswahili, utapata mitihani ya hisabati, utapata mitihani mingi wa kadha wa kadha. Lakini endapo ukaona kwamba hiyo njia labda kwa wale wengine wanaishi mazingira magumu, labda ikawa ni ngumu sana. Sasa hivi tumerahisika, kuna watu wanatengeza vitini vya maswali ya hisabati mengi. Kwa hiyo unaweza ukakinunua ukawa unafanya marudio marudio mara kwa mara, ili kwa ajili ya kujenga mazoea ya kulielewa somo la hisabati. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikashauri katika jamii, wanafunzi ili waweze kufaulu au watoto waweze kufaulu somo la hisabati. Kingine nidhamu. Nidhamu inaweza ikamjenga mtu kwa maana ya kwamba akiwa na nidhamu anaweza akafaulu somo la hisabati. Lakini endapo ukiwa na nidhamu mbovu,
Hapo samahani, nikukatishe kidogo. Nidhamu ya nini? Nidhamu ya mwanafunzi kitabia au nidhamu ya kusolve maswali au nidhamu, maana kuna nidhamu za upande nyingi. Kuna nidhamu ya kusolve maswali kwamba kila baada ya dakika 20 au kila jioni na solve maswali. Kusolve maswali mara kwa mara, hiyo ni nidhamu, si ndivyo?
Hapana, namaanisha nidhamu, nidhamu ya darasani,
Ya kumsikiliza mwalimu.
Kumsikiliza mwalimu. Unajua.
Katika jamii au vijana walio wengi wanashindwa kuwa na nidhamu darasani, hatimaye anaanza kutengeneza mazoea ya kulichukia somo. Kumbe nidhamu yake ile inamtengeneza kuwa na nidhamu ya kulichukia somo. Lakini endapo mwanafunzi akiwa na nidhamu, anaweza akafaulu somo la hisabati kwa masomo mengine pia, sababu somo la hisabati ili ulifaulu, kwanza uwe unafuatilia.
Hapo nimekuelewa. Naomba niulize swali lingine. Labda swali huwa naulizwa na watu wengi sana nashindwa kulijibu. Hivi ni kweli kuna wanafunzi ambao wao wanazaliwa na kutokuwa na uwezo wa kufanya hesabu? Wanasema kitu kinaitwa dyscalculia. Yaani mtoto anazaliwa hana uwezo kabisa kufanya hesabu, hata iwe na iweje, hesabu zitamshinda tu kwa sababu ya kuzaliwa. Inawezekana hiyo swala?
Hapana, hakuna kitu kama hicho. Huwezi ukazaliwa eti huwezi hesabu. Hapana, mimi naipinga.
Kwa hiyo kumbe lazima mtoto anaweza kufanya hesabu hata kama ataweza, lazima afanye mazoezi, ataweza hesabu. Na afanye mbinu gani? Kwa mfano kuna mwanafunzi anajitahidi kweli, anasolve kweli, ana nidhamu kweli, lakini bado anafeli. Huyo mwanafunzi anakosea nini?
Huyo mwanafunzi sio kwamba anakosea nini, yaani yeye alichokosa hapo ni umakini.
Maana tuangalie tunakaa vizuri kwenye kamera hapo.
Ni umakini. Umakini unafanya kutokuelewa vizuri hisabati. Kwa hiyo yeye akiwa makini darasani na wakati anafanya katika zile hisabati, akiwa makini anaweza akafaulu somo la hisabati.
Nisubiri Jessica nikuoje.
Kwa maana hiyo, huyo anafeli kitu umakini.
Kumbe mwanafunzi wa namna hiyo aongeze umakini. Na mtazamaji, mimi ni Mwalimu Nyalusi na niko na ndugu yangu hapa Mwalimu Alphonse Charles, kama alivyoeleza vizuri kuhusu habari ya hisabati. Tafadhali mimi naomba ufuatilie hayo mwalimu aliyoyaeleza. Huyu mwalimu ni nguli, anafahamu kila jambo kuhusiana na habari ya hisabati. Tafadhali tumia bidii, hesabu ni somo ambalo linataka uwekeze bidii zaidi, usilikimbie, kwa sababu ukilikimbia haimaanishi kwamba kesho utaliweza. Lifuatilie kama mwalimu alivyosema. Mwalimu, na cha mwisho cha kutuambia kabla ya kumaliza kipindi chetu?
Cha mwisho mimi nakuwa hasa vijana wanaotufuatilia na vingine waweze kufuatilia kwa umakini zaidi, kwa sababu sisi pia tunafundisha mtandaoni, lakini pia tunafundisha mashuleni. Kwa hiyo wapitie peji zetu, tunapatikana Instagram, WhatsApp, Facebook, lakini pia TikTok.
Usisahau kuambia jina ni Mwalimu Nyalusi.
Basi niseme kwamba tuko na Mwalimu Nyalusi hapa, tufuatilieni kwa pamoja, mtaenjoy zaidi.
Asante sana, asante. Nashukuru sana. Na hii inafanya mwisho wa kipindi chetu, lakini nikwambie tu kweli kwamba nitatafuta walimu wengi wa masomo mengi zaidi zaidi ili tupate kushare mbinu za kufundisha. Kama wewe ni mwalimu, subscribe. Kama wewe ni mwanafunzi, njoo hapa. Walimu ambao wanakufundisha wewe watakufundisha vyema kwa sababu wanajua wewe unataka kufundishwa. Tukutane kwenye video ijayo, usisahau kutufuatilia. Bye bye. Video inayokuja nitamtafuta mwalimu wa Kiswahili naye atupatie mbinu imara za kufundisha somo la Kiswahili. Unajua na hao wewe? Unajua mofimu? Unajui? Asante, tufuatilie.